Kwa kupitia nukuu ya mazungumzo ya Jaji Warioba aliweza kuzungumza kuhusiana na swala zima la wabunge pindi wanapokuwa bungeni, yaani huwa aliweza kutoa mfano wa kila baada ya dakika 2 basi kila kiongozi atakayesimama bila ya kuuliza maswali, yani anaposimama na kujibu maswali, wamekuwa wakimsifia moja kwa moja na mara kwa mara wamekuwa wakimsifia Dr. Samia Suluhu Hassan bila ya kwenda katika pointi na bila ya kuuliza maswali mengi. Ndio maana pia aliweza kumtolea mfano yani kiongozi Kabudi, ambapo kwa kipindi cha nyuma, kipindi ambacho alipokuwa katika nafasi ya utawala na nafasi ya kiongozi akiwa katika sehemu tofauti tofauti na nyadhifa tofauti tofauti, aliweza kumtolea mfano kiongozi Kabudi ambaye pia alikuwa ni miongoni mwa viongozi ambao walikuwa wanauliza sana maswali, licha ya kusema ameweza kuitolea mfano kama bunge la Tanzania kwamba ifike hatua ni kweli Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu ambaye amekuwa ni pendwa sana na wananchi, lakini pia na hata viongozi, hivyo kumsifia sio vibaya, lakini pia wabunge wanapokuwa katika swala zima la bunge, yani asilimia kubwa focus inakuwa kwenye kumpa sifa tu Dr. Samia Suluhu Hassan, bali inakuwa inapoteza ladha ya on point focus ambayo kwa muda ule inakuwa imeweza kuletwa ama katika hoja za msingi, kwa sababu inafikia wakati ni kwamba watu wanataka kusikiliza hoja na wanataka kusikia sera madhubuti za kuweza kuwafanya waweze kuona kabisa kwamba yale matatizo yanayotokea na kwa uwakilishi mwema kabisa unaopatikana na wabunge ambao wamekuwa wakipeleka matatizo na kuyajadili ndani ya bunge, maanake inakuwa ni sehemu sahihi ya watu kutaka kusikiliza, bali sifa kama wanamsifia Dr. Samia ama rais yoyote, maanake inakuwa ni sifa ambazo kwa muda ule zisipitilize, kwa sababu pia inakuwa inapoteza radha na kutoa pia radha ya mazungumzo katika bunge husika. Hiyo ilikuwa ni nukuu kubwa ya Jaji Warioba.